Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kila wakati kupitia kwenye YouTube channel yetu. Leo ligi kuu ya nchini Misri inaendelea na kuna mchezo wa Al-Ittihad dhidi ya El Geish ambao unaendelea mpaka hivi sasa, na ikiwa ni dakika 82 kuelekea mwishoni kabisa mwa mchezo huu. Hawa Al-Ittihad ambao wao wako nyumbani wakakaribisha El Geish, wao mpaka hivi sasa wanaongoza goli 2-1, lakini ukija ukiangalia katika msimamo wao wamekuwa ni wa kwanza wakiongoza kwa kucheza michezo mitatu wakiwa na alama 9. Hawa El Geish wakiwa wamecheza michezo mitatu wakiwa na alama 4, wakiwa nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu ya Egypt. Pia ukija ukiangalia umiliki wa mpira kwa hawa Al-Ittihad wao kwao wamemiliki mpira vizuri. Ukija ukiangalia corner kick wao wamepiga 7-2 dhidi ya El Geish. Ukiangalia yellow card hawa Al-Ittihad wao hawana, hawa El Geish wanayo moja. Lakini pia ukija ukizingatia mchezo huu au klabu hii ya Al-Ittihad inasimamiwa na kocha Zoran Maki ambaye alikuwa ni kocha ambaye alikuwa anaifundisha klabu ya Simba kutoka Tanzania, ambaye alionekana mwenendo wake sio mzuri kukifua kikosi cha Simba Sports Club, ndipo ambapo aliweza kuondoka na kutimkia Misri ambako alienda kukutana na klabu hii ya Al-Ittihad ambayo inafanya vizuri. Lakini kama nilivyokuambia, goli la hawa El Geish wao ndio walianza kuwafunga Al-Ittihad. Goli lao lilifungwa dakika ya 25 ya kipindi cha kwanza kutoka kwa Karim, ndiye ambaye aliweza kuwapatia hawa El Geish goli la kwanza la kuongoza katika kipindi cha kwanza mchezo huu ambao unaendelea wa ligi kuu ya Egypt. Lakini pia ukija ukiangalia hawa Al-Ittihad goli lao la kwanza nao limetoka kwa Hisham Saleh ambaye amefunga dakika 68, alafu kuna Khalid Sobhi ambaye amepiga goli la pili dakika ya 79. Kwa hiyo mchezo nadhani unaweza ukamalizika hivyo kwa Al-Ittihad kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya El Geish. Maoni yako ni yapi juu ya mchezo huu? Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5, kila wakati iko karibu nawe kwa habari mbalimbali za kimichezo.